Asikatwe mchezaji yeyote hadi niwaone wote kwanza. Ni maneno ya mdau wa soka ambaye ameweza kunukuu kile ambacho kimejibiwa na kocha wa klabu ya Azam Ibenge, huku akidai kwamba taarifa mbaya sana kwa watoto wa Kariakoo, ambapo inadaiwa kwamba kocha Ibenge tulimpa room ya kuchagua kama wachezaji wake ambao anataka kuja nao Azam, alikataa. Majibu yake yalikuwa ni asikatwe mchezaji yeyote hadi awaone wote kwanza. Mchezaji ambao wameondoka na wa kimataifa ni wale ambao wamemaliza mkataba na sisi, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuwabakisha, ila wengine wameomba tusiwaondoe hadi akutane nao. Tunaanza mazoezi Azam Complex na mazoezi hayo yanaanza saa 11 jioni. Takuwa hapa hadi tarehe 31. Tarehe mosi tutakwenda Karatu na tutakaa hadi tarehe 14 ya mwezi wa 8. Baada ya kambi fupi hapo Karatu, tarehe 15 tutakwenda Kigali nchini Rwanda na tutakaa hadi tarehe 31. Tarehe mosi ya mwezi Septemba tutakuwa Dar es Salaam kwa ajili ya kusubiri msimu mpya. Aliweza kuandika, aliweza kuzungumza kocha. Kocha anataka ubingwa. Ni majibu ya kocha Ibenge ambaye hakutaka klabu ya Azam kuweza kumkata mchezaji yoyote ili aweze kuwaona kwanza wakiwa mazoezini, kwa kuwa Ibenge yeye ni kocha mpya kabisa wa klabu ya Azam, huku ikielezwa kwamba yeye anachoamini kwa sasa anataka tu ni ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League na kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, huku ikiwa inaelezwa kwamba klabu ya Azam imeamua sasa kufanya ule ubaya ubwela wenyewe, basi imeweza kumshusha kocha ambaye ni mbaya alafu ni katili zaidi. Basi aliweza kuambia Azam wasimkate mchezaji yoyote kama hajamaliza mkataba, na ndio maana hata ishu ya Faisal inakuwa ni ngumu kwa klabu ya Simba, lakini imeshakuwa ngumu mpaka kwa klabu ya Yanga, huku ikieleza kwamba hiyo taarifa ni mbaya zaidi kwa vilabu hivi vya Simba na Yanga kwa kuwa hawataweza kuchukua mchezaji yoyote kutoka kunako klabu ya Azam mpaka kocha awaone mazoezini.